2014 hapa labda 2013 14, rais wa awamu ya 4 akaanzisha mchakato wa katiba. Wala ile kuanzishwa kwa Rais Kikwete tunampongeza, lakini wala ni udhaifu tu wa mfumo wetu. Katiba huwa haianzishwi na rais. Kwa sababu rais ni taasisi, lakini rais anatokana na katiba, ni mtoto wa katiba, ni zao la katiba. Bunge ni zao la katiba, mahakama ni zao la katiba. Na nikisema serikali maana yake ni serikali na muhimili wake, yani executive yote, yani serikali yote, yani nikisema rais. Sasa ukiangalia vyombo hivi ambavyo ni zao la katiba haviwezi vikaizaa katiba. Katiba ni mama, bunge ni mtoto, mahakama ni mtoto, serikali ni mtoto. Kiutaratibu mtoto huwa hamzai mama, mama ndio anamzaa mtoto. Sasa kwa msingi huo yatupasa nani sasa atamzaa serikali? Ni wananchi. Mamlaka yote yanatoka kwa nani? Kwa wananchi wenyewe. Ndio maana tunasema katiba ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma ujiongoze namna gani. Na ukirejea tabia kuu za dola za Montevideo 1933 kule Uruguay, ile tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumanne, vyama nani, utaratibu wa kidunia uliwekwa kwamba ili uitwe dola lazima uwe na tabia kuu nne. Ya kwanza ni watu, ya pili ni eneo la ardhi, geographical location, eneo la ardhi. Ya tatu ni mamlaka. Na ya mamlaka unayosema sasa unazungumzia swala la bunge, swala la serikali, swala la mahakama. Na ya nne ni mahusiano na nchi nyingine na mataifa mengine. Kwa hiyo tabia kuu nne ndio inaitwa dola. Vile kuna tofauti ya dola na vyombo vinavyoisimamia ile dola, vyombo vinavyo kuifanya ile dola iweze ikawa kwenye utaratibu tuliokubaliana. Kwa hivyo tabia kuu hizi nne za dola hizi ambazo zinatakiwa sasa ziweze zikajumuishwa kwa pamoja kuitwa ni mamlaka kamili inayotaka kujiongoza hivi na hivi, yenye mahusiano, yenye na mambo mengi tu. Sasa hapa kwetu hilo linashindikana kufanyika, japo tulianzisha sasa ule mchakato wa katiba ambayo sasa ni kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani. Ule mchakato ulianza vizuri na tunampongeza Jakaya Kikwete kwa uthubutu wake. Na kwa nini nasema kwa uthubutu wake? Kwa sababu ya katiba tulionayo leo inampa rais mamlaka makubwa sana. Imperial presidency. Yaani rais anakuwa ndio kila kitu. Sababu unakuta huyu rais yeye ukienda kwenye mkoa yupo, mkuu wa mkoa ni mteule wa rais, yuko pale kwa niaba ya rais. Ukienda kwenye wilaya kuna mkuu wa wilaya ni mteule wa rais. Na ukienda kwenye mfumo huo utakuta mpaka watendaji wa kata, watendaji wa vijiji huko ni wenye mamlaka hayo hayo ya kidola dola hayo ambayo ni wawakilishi wa rais. Na ndio sababu unaweza kuona hata 500 waliweza kuita watendaji wa kata Ikulu wakawaagiza moja kwa moja kwamba ndio wawakilishi wa rais kwenye zile kata zao. Sasa ule mchakato wa katiba ulivyoanza kwa nia zile ya dhati ya mamlaka aliyokuwa nayo amiri jeshi mkuu Jakaya Mrisho Kikwete ulifikia mahali haukumalizika vizuri. Haya ni mawazo yaliyotoka kwa wananchi, wanataka tufanye nini? Na wananchi wakasema ili tuweze tukafanya mambo yetu vizuri lazima tuzingatie na tuzilinde tunu za taifa letu ili tupate maendeleo endelevu. Akasema tunu hizo ni nini? Ni utu, ni uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi, uwajibikaji na lugha ya taifa. Haya ni wananchi wenyewe. Sasa bunge lilivyogawanyika kati ya misingi ya kiitikadi na makundi, upande mmoja wakatengeneza katiba hii, katiba pendekezo, ambapo hii katiba pendekezwa hii inasubiri ipigiwe kura ya maoni. Nayo pia mchakato huu umedumaa, haujaendelea mpaka leo hii. Katiba tunayozungumzia leo hii ni hii, ndio inatupa uhalali wa vyama vya siasa na mambo mengine, ambapo kwenye katiba hii inaruhusu sasa vyama kufanya wajibu wake na mambo yake mengine. Sasa katika ukiangalia yote haya ambayo tunayazungumzia sasa, kwa nini sasa vyama havistawi? Kwa nini hakuna ushindani wa hoja unavyotakiwa? Njoo kwa Watanzania wenyewe. Wanasema mwaka 92 walisema kwamba 20% ndio walikuwa wanataka mfumo wa vyama vingi, 80% walikuwa wanataka mfumo wa chama kimoja mwaka 92. Leo hii Watanzania zaidi ya 70% wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa, zaidi ya 70%.
Mwaka 2010 ilikuwa ni asilimia takribani 50, ilikuwa 48 50 walikuwa wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mwaka 2010 asilimia 48, asilimia mpaka 50 walikuwa wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Hiyo ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa nini kasi hiyo kubwa hivyo wanasema sasa hatutaki tena mfumo wa chama kimoja, tunataka mfumo wa vyama vingi vya siasa?